Mfalme mwaminifu. Kama kawa ni kama dawa. Ukisikia hiyo sauti unaelewa ni wakati wa prophets, ni wakati wa manabii kugather. Ni wakati wa manabii. It is a prophetic moment. It is a prophetic time. It is a prophetic moment. It is a prophetic moment. Una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Takatifu, takatifu, Baba majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako. Takatifu, takatifu, Baba wa majeshi, dunia yote imejawa wewe fuko. Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu umetukuka. Wewe Mungu umetukuka. My God, my God, my God.
Baba ng'ombe, nimeona rogi kadogo.
Tumetukuka, umetukuka, ewe Mungu umetu.
Baba, nimeona rogi kadogo.
Asante. Zima zima wimbo. Wale ambao umeingia, may God bless you so much. May God bless you so much. May the peace of God be with you. May the anointing of God be with you. And above all, may this God be with us. Usiku wa leo. Ni usiku mwema Mungu ametupatia. What is happening? We are going to rejoice in the Lord. We are going to rejoice in the Lord in the mighty name of Jesus. I repeat again, we are going to rejoice in the Lord in the mighty name of Jesus. I must confess the grace of the Lord has taken us through. I must confess that the Lord Jesus has been so faithful. And I must confess that we are going to serve the Lord all the days of our lives in the mighty name of Jesus. So wale ambao umeingia saa hii, Mungu akaweza kuwabariki. Neema Mwenyezi ikaweza kuwa pamoja nanyi. Nguvu za mfalme zikaweza kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Allow me to say the following ya kwamba my day was good by the grace of God. Nimemwona Mungu akiwa mwema. Nimemwona Mungu akiwa mwaminifu.
Nimemwona mtakatifu akinitetea na akinipigania katika jina la Yesu Kristo. Langu ni Apostle Wisdom, wale ambao mnijui na wale ambao mlikuwa mnanijua mbeleni kama Pastor Mwatha ni sawa tu. Lakini pia ni vizuri mkaweza kuelewa ya kwamba neema ya Mungu imenitosha. My name is Apostle Wisdom. Apostle Wisdom in the house. Msishindwe Apostle, kwani unafanya nini? Lile jambo Apostle anafanya saa hii, ana share the program, ana share the program. Apostle ana share the program. Na ndio maana leo nimeingia mapema kidogo pia nikaweza kupatia nafasi ya kushare the program katika jina la Yesu Kristo. Let us continue sharing the program so that we may continue hearing the voice of God more and more in the mighty name of Jesus. Those who are coming live, may God bless you so much. Yesterday we started a topic na tukaongea kuhusu ndoto sana, na nikasema ya kwamba kuna aina mingi sana za ndoto. Na usiku wa leo by the grace of God, najua kuna watu mnaniombea, Mungu akaweza kuwabariki. Usiku wa leo nataka kuongea kuhusu what we call the demonic dreams. Najua kuna watu wengi sana wameuliza, "Pastor, what are you talking about?" Nisikize tu kidogo kabla ukaweze kunijudge. Pale mwishowe pengine utakuja kuelewa kama mimi ni nabii wa Mungu ama sio nabii wa Bwana baada ya kunisikiza. Hata pale kotini watu wanapatiangwa nafasi ya kusikizwa, na ndio maana ninakuomba tu nisikize, na ukinisikiza pengine kuna jambo moja ama mbili ambalo pengine utaelewa usiku wa leo. Ninaamini kuna jambo moja ama mawili ambao utaelewa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao mnaingia saa hii, just share the program. We are sharing the program now. Before we kick off by the grace of God, we are sharing the program. So wherever you are, just share the program. And God Almighty is going to bless you mightily in the mighty name of Jesus. Because tonight I want to speak so much on what we call evil dreams or what we call the demonic dreams. Kama hauna pen pale na karatasi, ningetamani ukaweze kuitafuta, maana usiku wa leo utasoma mambo mengi sana. Na wale ambao mna ndoto mngetamani nikaweza kuinterpret, mtaniandikia tu pale kwa kipindi ama kwa ibada, na Mungu mwenyewe atawabariki. Kuna watu wengi sana siku ya leo wanateseka na kusumbuka kwa sababu ya ndoto tu moja walioota. There are people who are suffering because of just one dream that they dreamt one day na ikawaletea shida. Ikawaletea shida. Na ndio maana Mungu amekuwa akinizungumzia sana kuhusu mambo ya ndoto. Never take a dream for granted. Napenda kuambia watu ya kwamba never ignore any dream. Ya kwamba usiifika kiwango ya kuignore the dreams. Usiikuwa wale wanadamu ambao wana ignore the power of a dream. Never at one given time ignore a dream. I repeat again, because I want to teach you more and more tonight. Never ignore the power of a dream. Na usiku wa leo najua Mungu atawazungumzia sana. Ndio maana nimesema ya kwamba uwe mahali pale na karatasi, na ikiwezekana pia unaweza kuwa na biro. Kuna mambo mengi sana ambayo utasoma usiku wa leo. Sio kwa uweza wangu, sio kwa nguvu zangu. Najua yule Mungu ambaye natumikia atakufunza tu yeye mwenyewe. Kwa sababu pia Mungu asipokufunza usiku wa leo, usipokuwa na revelation understanding ya kiungu, asijui kunaweza kuwa namna gani. Lakini I know one thing, I know that tonight God is going to speak to us. That one I'm sure. That one I'm sure, not just sure, but I'm sure 101% sure. I am sure 101% sure. I repeat again ya kwamba that one I'm sure. And I'm not just sure, I am sure, 101% sure that God Almighty is going to speak to us mightily in a very mighty and great way in Jesus' mighty name. Sijui kama Prince utasalimia watu. Prince utasalimia watu. Kuja hapo usalimia watu baba. Salimia watu na uambie memory verse moja na Mungu atakubariki Prince. Oh God, ndio huyo mtoto wangu. Asalimia watu toto.
Hi,
Hi.
my name is Mata. I have a memory verse.
You have a memory verse 8, Baba.
Matthew 7:7 is "Rejoice the Lord always." And again I say rejoice.
Yeah, clap for my son. He has a memory verse and he has said, "You rejoice in the Lord always. And again I say rejoice." So tonight, by the grace of God, we are going to rejoice in the name of Jesus.
Somebody shout a big amen in Jesus' mighty name. Tumechukua dakika mingi sana za kushare the program. Nataka kuongea kuhusu what we call demonic dreams. What we call demonic dreams in the mighty name of Jesus. So those who are writing can say the following. Number one, never ignore a dream. Never ignore a dream. Never ignore. Usiwahi kiwango ya kwamba you are ignoring a dream. Never at one given time ignore the power of a dream. Usiwahi kiwango ya kwamba you ignore the dream. Ndoto sio kitu ya kuwa ignored. Jana nilisema ya kwamba in every dream there is a message. Na ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa ndoto is as real as what we are calling ulimwengu wa ndoto ni ukweli hata kabisa. Hebu sikiza hapa because I want to speak so many things. Biblia inasema ya kwamba ndoto moja katika Israeli ni ndoto moja tu mfalme aliota katika Israeli, na hiyo ndoto moja ili affect Israel for 14 years. I repeat again ya kwamba King Pharaoh aliota ndoto moja tu, hiyo ndoto moja ikaathiri Egypt for 14 years. So that means dream is so much important and never underestimate the power of a dream. Kama pengine Farao hangeshare that dream, inawezekana ya kwamba ile ndoto ama yale mambo yalikuwa mbele ya Misri hayangeweza kupangiwa na kuna shida zingeweza kutatuliwa. So please go to sleep. Please, please. So never underestimate the power of a dream. Never underestimate the power of a dream. One dream affected the whole Egypt. 7 years of plenty, and there were 7 years of lack. 14 years. So tonight I want to speak about demonic, oh God. Prince, go to sleep. Wachana TV tafadhali. Tafadhali. So a single dream affected the whole Israel for 14 years. Hebu sikiza hapa ndio ukaweze kuelewa. Usiku wa leo I want us to speak about demonic dreams. Ya kwamba kuna ndoto zingine ambazo ni so much evil, na zile ndoto wakati wanadamu wanaota, they take them for granted. But those dreams, they have a message. Nataka unisikize ndio ukaweze kunisikiza vizuri. Jesus gave a parable. Jesus gave a parable in the book of Matthew, Matthew chapter number 13. Matthew chapter number 13, Jesus gave a parable. I want to speak about demonic dreams. Don't judge me before you listen to me. Because so many people do not believe in dreams. And I'll tell you today that so many people are suffering because of just one dream that they ignored in their lives. Or just a single dream that they ignored. But nikasema ya kwamba jana, the Potiphar's wife, kama angeignore the dream ambayo Mungu alikuwa mnenea usiku, ya kwamba aambie bwana yake ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo is a very innocent man, don't crucify him. Pengine maisha yake yote na watoto wake wote kungekuwa na shida. Kwa sababu nikasema ya kwamba jana there are three kind of dreams. They what we call the godly dream, nitazungumzia kesho. We have demonic dreams, nitazungumzia leo, and we have what we call the normal dreams. Na akamwambia bwana yake ya kwamba I had a dream yesterday. Na ndio utaona ya kwamba Pilato alichukua maji na akaoga mikono na akasema ya kwamba damu ya huyu mwanadamu haitakuwa juu yangu na watoto wangu. Na Biblia inasema ya kwamba the chief priest and the elders wakasema ya kwamba wacha iwe katika watoto wetu. So huyu mama angeignore that dream. Pengine afikirie ni mawazo yangu, pengine afikirie pengine ni kusikia nimesikia mambo mengi, pengine siku ya leo kungekuwa na laana kubwa sana inafuata familia ya Pilato. Nisikize siku ya leo, kuna watu Mungu huzungumzia sana katika maisha yao, familia zao, kanisa, taifa na kila kitu. Matthew 13 and verse number 24 and verse number 25. The Bible says, he put another parable before them, saying, the kingdom of heaven may be compared to a man who sowed good seed in his field. Verse number 25, so much important. But while his men were sleeping, his enemy came and sowed weeds. I want you to get that. While his men were sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. Sikiza hapa. Ulimwengu wa ndoto, Kuna mengi sana ambao shetani huwa anapanda. Kuna watu wengi sana wamepandiwa a lot of things. Wamepandiwa mambo mengi sana katika ndoto. Katika ndoto. They are called demonic dreams. The kingdom of darkness is very active in night than during the day. I repeat again, ya kwamba ufalme wa shetani una nguvu sana usiku kuliko mchana. Biblia inasema wakati watu walienda kulala. So wakati walienda kulala, wakiwa katika usingizi, wakiwa wamelala, Biblia inasema ya kwamba naye adui akaja katika usingizi wao na akawapandia magugu. Kuna mambo mengi sana siku ya leo, shetani amepanda katika watu kupitia ndoto. Kuna mambo mingi zimepandwa ndani ya familia katika ulimwengu wa ndoto, kwa sababu kazi ya shetani ni kupanda magugu. Kazi ya shetani ni kupanda magugu. Na anapanda namna gani? Anapanda wakati watu wamelala. Wakati watu wamelala. Kuna magonjwa nitakuwa nazungumzia leo, watu wanapitia, hawajui the source of that sickness, lakini ilipandwa katika ndoto. Kuna rejection watu wanapitia, hawajui ilitoka wapi, walipandiwa katika ndoto. Kuna limitations mingi sana watu wanapitia, lakini hawajui zilianzia wapi. Ukweli ni kwamba wakati watu wamelala katika ulimwengu wa ndoto, kuna mambo mengi sana huwa yanatendeka. Na nikasema ya kwamba ndoto mingi huwa ni ndoto za maagano, huwa ni ndoto za kufanya agano, na kuna watu walifanya agano na shetani katika ndoto bila kuelewa kwao. Hebu sikiza hapa kabla tuendee mbali. Biblia inasema ya kwamba katika Jude, the book of Jude chapter 1 verse 8. Jude chapter 1 verse 8. And I want you to listen to me very well because I'll be giving examples of dreams ambazo watu wamepandiwa magugu. They are called demonic dreams without their understanding, without their understanding, because the enemy is very cunning. Shetani ni shetani, na shetani muovu, na shetani ni mbaya, na shetani ni kitu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna kitu wanadamu hawastahili kucheza nayo ni shetani. Nitapatiana mifano ya ndoto zile watu waliingizwa. They are called demonic dreams without their revelation, without their concern, hata without their understanding. Jude chapter 1 verse 8. Jude chapter 1 verse 8. Can we start verse number 7? Jude chapter 1 verse 8, 7 and 8. Biblia inasema ya kwamba just as Sodom and Gomorrah and the surrounding cities were likewise indulged in sexual immorality and pursued unnatural desires, serve as an example by undergoing a punishment of eternal fire. Yet in like manner, these people also lying on their dreams defile the flesh, they reject authority and blaspheme the glorious ones. Hebu sikiza hapa. Biblia inasema ya kwamba just as Sodom and Gomorrah and the surrounding cities, which likewise indulged in sexual immorality and pursued unnatural desire, serve as an example by undergoing a punishment of eternal fire. Verse number 8. Yet in like manner, these people also, relying on their dreams, they defile the flesh, they reject authority and blaspheme the glorious one. Ya kwamba kuna wakati watu huwa wanalala na katika ndoto zao wanajipata ya kwamba, hebu sikiza hapa, wametembelewa na watu ambao wanaitwa the spiritual spouses or the spiritual husbands ama the spiritual wives without the understanding. So Biblia inasema ya kwamba katika maisha yao wanapata their flesh imekuwa defiled. Their flesh imekuwa defiled. Kuna watu ndoto moja tu waliota, wakaota ndoto tu moja wakiwa wameolewa katika ndoto, wakaota wameolewa katika ndoto, na wale watu walikuwa wamewaoa ni watu pengine hawaelewi. Ukaota wewe umeolewa, pengine uko na husband ama pengine uko na wife, lakini katika ile ndoto haukuona uso ya bwana yako na haukuona uso ya bibi yako, lakini ulikuwa umeolewa. Hebu sikiza hapa, katika ulimwengu wa roho kuna kitu iliingia katika maisha yako na inaitwa the spirit ya defilement, inaitwa roho ya defilement. Mukaingia katika agano na shetani na ukaota ile ndoto.
Na kutoka hiyo siku, wakati uliota ile ndoto, ndoa yako ikawa iko na shida mingi sana. Kutoka wakati uliota ile ndoto, ndoa yako ikaanza kupitia matatizo, kwa sababu kuna mtu uliona katika ndoto na ukaota mkiitana sweetheart, wengine mkiitana sweetheart, ama wengine mkaota mkirepiwa katika ndoto, ukashikwa kwa nguvu sana katika ndoto na ukarepiwa katika ndoto. Na kutoka hiyo siku maisha yako na wanadamu wa kawaida, maisha yako na bwana yako wa kawaida, na maisha yako na bibi yako wa kawaida ikabadilika milele. So what happened in that dream ni kwamba it was a very evil dream, it was a very demonic dream. Na wakati uliota ile ndoto, pengine wewe mwenyewe ukaassume, ukaona kama ni kawaida, lakini kila ndoto iko na consequences zake. Hakuna ndoto ambaye haina consequences, either ziwe ni godly ama ziwe ni demonic. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kuota ile ndoto, ile kitu siku ya leo una experience ni spiritual spouses. Una experience kitu inaitwa the spiritual husband. Na kuna wengine hata mliwekwa pete kama hii katika ndoto, ukawekwa pete kama hii, na baada ya kuota kitu kama ile, umeolewa katika ndoto, ukachukia bwana, ukachukia men, we ni bibi, we ni aridi, ukapitia ukawa na roho ya kuchukia wanaume, ya kwamba ukasikia ya kwamba hakuna mwanaume mimi anaweza nitoselesha, kwa sababu ni ndoto fulani uliota, ama in vice versa, pengine we ni mzee ukawa unachukia bibi. Most of these things that you see, homosexuality, lesbianism, mambo mengine siwezi ongea kwa screen, ni kwa sababu kuna ndoto fulani Jude ametuambia katika Jude chapter 1 verse 7 and 8 ya kwamba katika ulimwengu wa ndoto, kwa sababu inamaanisha ya kwamba kuna ulimwengu unaitwa ulimwengu wa ndoto. Na watu wa Mungu nisikizeni, katika ulimwengu wa ndoto there are so many covenants ambazo huwa zinafanywa. Siku moja kuna huyu dada alikuja kwangu akaniambia kwamba pastor, mimi nachukia wanaume sana, ninachukia wanaume sana. Naongea kuhusu dada alikuja akaniambia, niye pastor, niye jigua nyendete athuri. Nikamuuliza wendete ariko? Akaniambia wakati nimelala kuna spiritual spouses or the spiritual husband huwa anakuja na tuna have kitu inaitwa intimacy. So nikamuuliza, are you married? Akasema yes, I'm married, but bwana yangu mi nasikianga simpendi, mi nasikianga simpendi. Nikamuuliza kuna ndoto fulani umeiota ukiwa umeolewa? Akasema yes pastor, kuna ndoto niliota siku moja nikajipata nimeolewa na mtu ambaye sikuelewa, uso yake sikuijua, lakini nilimuona akiwa kama bwana yangu katika ndoto. Hebu sikiza hiyo, ilileta defilement katika marriage yake, na nikamueleza ya kwamba usipoombewa na ufanyiwe deliverance all the days of your life, utaendelea kuteseka katika issues za ndoa. Kwa sababu nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa roho, uliolewa kitambo na wewe ni mke wa mwingine. And what happens is this, hebu nisikize hapa, the spiritual husbands or the spiritual wives, wakati wamekuoa katika ulimwengu wa ndoto, ile kazi kubwa anafanyanga ni kufukuza either the man or the woman katika the physical world, the physical world. Kwa sababu hii ni katika mambo yote, wale ambao wameolewa na wale ambao hawajaolewa. Ole wao kwa wale ambao hawajaolewa na mmeiota mkiwa mmeolewa katika ndoto. Wewe kuolewa sio rahisi. Hebu nisikize hapa, wewe kijana haujaoa, wewe msichana haujaolewa, na umeiota siku moja ukiwa umeolewa katika ndoto, chances zako za kuolewa in the physical world it is zero. In the physical world it is zero. Kwa sababu kazi ya spiritual world, unajua the physical world, wakati watu wanaoana kuna kitu inaitwa jealous, ya kwamba kila mume ako na jealous na bibi yake kutumiwa na mume mwingine, na kila dada anakuanga na jealous na bwana yake kutumika dada mwingine. So hivyo ndivyo ilivyo in the spiritual world. Kama umeolewa, mtu akuja kuengage katika courtship ama katika marriage, unapatanga anapigwa na haya maroho, kwa sababu anasema this one is my husband or this one is my wife. Kuna watu wengi siku ya leo wanaingia katika courtship, wanaingia katika relationship, zinakufa before maturity. Ni kwa sababu gani? Na wakati zinakufa, unasikia mwenye amewaacha ama mwenye wameacha wakisema ya kwamba mimi sijui ni kwa nini, lakini nilisikia tu sikupendi. Kuna Kifeeling kilikuja ndani yangu nikasikia kwamba I don't love you anymore. What kind of feeling is that? It is a demonic attack. It is an evil spirit ina kudrive away from this lady, ina kudrive away from this man, kwa sababu spiritually uliota ndoto ya kishetani na ukaingizwa katika covenant ya ndoa. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa ndoto, Biblia inasema ya kwamba kuna mambo mengi yalifanywa na kuna mambo mengi sana yaliyopandwa. Kuna watu siku ya leo hata huwa wanaota wakinyonyesha, wanaota wakinyonyesha, wanaona kuna mtoto anakujanga saa 7 ya usiku ama saa 8 ya usiku anakuja kunyonya. Kwa sababu nini? There is a demonic dream. Waliota siku moja na wakahave intimacy na mashetani, wakahave intimacy na malaika wa giza, na kutoka hiyo siku wakazaa spiritually. Na tutapata ya kwamba katika the physical world, huyu mtu kama ako na watoto anachukia watoto wake sana. Sijui kama umeona wamama ama wazee wanapenda sana kurebuke watoto wao wa mwili. Mtoto amefanya kitu kidogo sana, pengine kuvunja kama glass, huyo mtoto anachapwa sana, kwa sababu spiritually, physically ni mtoto wake, lakini spiritually ni mtoto ambaye katika Deuteronomy 23 ni mtoto wa kuzaliwa nje ya ndoa, kwa sababu huyo mama ama huyo mzee alioa katika ndoto. Usiku wa leo nimekuja kuwatangazia katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenyewe awapatie neema, neema ya Mungu mwenyewe ikaweze kuwatetea na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna ndoto na kama kuna ndoa uliyofanya katika ulimwengu wa roho, natangaza ivunjike usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna ndoa waliokuingiza in the spiritual world na ukawe ni bibi ya mtu mwingine katika ulimwengu wa roho, ukaolewa na majini, nimetangaza ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo, ifike mwisho in Jesus mighty name. If I be a man of God, I'm here to decree and declare every demonic dreamer in your life haitakuja kumanifest tena katika jina la Yesu Kristo. It will not manifest again in the mighty name of Jesus. I pray today in Jesus mighty name, may God Almighty Shin be with you in Jesus mighty name. Kama uliolewa katika ulimwengu wa ndoto, na huu ulimwengu wa ndoto ndio unasababisha maisha yako yasiende kiwango kingine, nimeitangazia moto in Jesus mighty name. Somebody say amen. Another demonic dream ni ndoto unaota ukikula, unakula katika ndoto. It is an evil dream, it is a demonic dream. Unaota pengine mko ndani ya sherehe mnakula, unaota pengine ukikula nyama katika ndoto, unaota ukikula ugali katika ndoto, lakini katika ndoto ukaota ya kwamba ni kukula unakula. Ndoto kama zile, hebu nisikize vizuri, zinaleta kitu kinaitwa magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa yasiyo na tiba. Watu wengi mnasikianga wako na sukari, watu wengi mnasikianga wako na kansa, watu wengi mnasikianga ni wagonjwa, wakienda hata hospitalini wanaangaliwa magonjwa na haionekani. Most likely waliota ndoto kama hizi ambazo walikula katika ndoto, kwa sababu zilikuingiza katika demonic covenants, zilikuingiza katika evil covenants. Because wakati unakula utakuja kuelewa ya kwamba in the physical world, wacha turudi katika the physical world, most of the covenants hufanywa kupitia chakula, na ndio utapata ya kwamba hata Yesu Kristo, the Last Supper, si wanafunzi aliombea, aliwapatia chakula, akawaingiza katika agano na akawaambia ya kwamba hii ni mkate lakini ni mwili wangu, na akachukua kikombe na akasema ya kwamba hii ni kikombe lakini damu yangu. Na wakati walikula wote, Biblia inasema ya kwamba akawaingiza katika agano. Hakuna agano inakuanga na nguvu sana kama agano ya chakula. Nikaweza kurudia tena, hakuna agano inakuanga na nguvu sana kama agano ya chakula. Na tutapata ya kwamba hata wakati walikuwa wanatoka katika Misri, ile nchi ya utumwa, Biblia inasema ya kwamba the last plague kabla ikaweza kutolewa, kabla Mungu akaweza kuangamiza the firstborns wa Misri, aliwaingiza katika agano ya chakula, aliwaingiza katika agano ya chakula. So wakati wote unakula katika ndoto, it is a demonic covenant, unaingizako katika demonic covenant. Na nimesema ya kwamba kila ndoto iko na consequences zake, iko na consequences zake. Kuna watu wanakulanga kwanza nyama. Let me tell you something. Kwanza wakati unakulishwa nyama katika ndoto, that is the highest covenant. Ni covenant ya hali ya juu sana, ni kuingizwa katika agano. Na kuna wengine Matanga, hata mnakula katika makaburi. Nimesikia watu wakiniambia kanisani ya kwamba pastor, niliota nikikula watu, niliota nikikula watu. Wengine wakaniambia pastor, niliota nikikunywishwa damu. Mimi ni pastor wa deliverance, huombea watu, na mi najua kuna mapepo. Wale ambao hamjui kuna mapepo na muamini hakuna, mnaamini hakuna mapepo, ningetamani msikize program zangu tu kidogo, maana siendangi nje ya Biblia, siendangi nje ya Biblia, siongeangi matohoho. I speak the voice of God and I speak the power of God, which is the word, which is the word. So wakati mwingine nikifanyia watu deliverance, wakati mwingine nikiombea watu, unasikia mapepo ikisema hatuondoki, hatuondoki, hatuondoki. Na sio vibaya kuongea na mapepo. Kuna watu wanaulizanga kwa nini pastors mnaongea na mapepo? Hata Yesu Kristo aliongea na mapepo, akauliza mapepo, nyinyi ni akina nani? Pepo ikasema we are legions, sisi ni wengi, we are legions. Pepo ikasema tunajua ya kwamba wewe ni Yesu mwana wa Mungu. So wakati mnaona watumishi wa Mungu wakiongea na pepo, wakiuliza mapepo wewe ni nani, hatukuangi tumegoroka, tunakuanga sawa. So naongea kuhusu these deliverance cases ambazo nikiombea watu, wakati mwingine nauliza mapepo ya kwamba uliingia na njia gani? Unasikia pepo ikisema niliingia kupitia chakula, niliingia kupitia chakula. Na namna gani uliingia? Anasema ni kuota niliota. So wakati huyo mwanadamu amekuwa delivered, tunamuuliza kuna ndoto uliota ukikula? Anasema yes pastor, 10 years ago niliota nikikula. So hiyo ndoto uliyokula, ulikuwa unakula nini? Unasikia mtu akisema ya kwamba nilikuwa nimekula nyama na nikakunyweshwa damu, na wakati niliamka asubuhi nikasikia nimeshiba, na kutoka hiyo siku pastor, tumbo yangu huwa imevimba. Kuna watu wanakuwa wanakaa kama tumbo zao ni kama wako na mimba. Ukichunguza sana katika ulimwengu wa roho, watu kama wale ni kunyweshwa walinyweshwa na wakapatiwa nyama katika ndoto, na baada ya kula zile nyama na kukunywa chochote walikunywa, inaweza kuwa ni damu, inaweza kuwa ni whatever, lakini kutoka hiyo siku mambo yakaanza kuonekana katika maisha yao. Siku ya leo kuna watu wanapitia hali ngumu sana ya magonjwa kwa sababu kuna ndoto waliota wakikula katika ndoto. Na wale ambao mnaingia saa hii, nimesema ya kwamba chakula, it is one of the greatest covenants wanadamu wanaweza ingizwa ndani yake. Na nikasema Yesu Kristo wakati alikuwa anatoka katika ulimwengu alituingiza katika agano ya chakula, alituingiza katika agano ya chakula. Akachukua mkate akasema ni mwili wake, na akachukua kikombe akasema ni damu yake. So wakati wote unakula katika ndoto unahitaji deliverance, kwa sababu unaweza kuwa unaingizwa katika agano ya magonjwa. Kuna watu waliingizwa katika agano ya magonjwa. Nimekuja kuwatabiria nyinyi ambao mnasumbuliwa na magonjwa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya pressure, magonjwa ya kansa, magonjwa mengine hayana tiba, katika jina la Yesu Kristo, hizo chakula na maji ulikunyweshwa na damu ulikunywa katika ndoto, nimetangaza hiyo agano ikaweze kushindwa milele katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza hiyo agano haitasimama tena katika maisha yako. Kama unaamini sema haleluya. Nimeona tukiombea watu deliverance. Wakati tunaombea watu deliverance, watu wanatapika, watu wanatapika, mtu anatapika, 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 anatapika. Mwisho unaona mtu yule ametapika na ametapika mpaka damu, ametapika akatapika mpaka damu. Inaitwa agano ya damu, inaitwa agano ya damu. Na ukichunguza sana, ile damu alikunywa katika ndoto, zile chakula alikula katika ndoto. Kuna watu wengi siku ya leo wana health problems, wako na body problems, na sio kupenda kwao, ni kwa sababu kuna ndoto waliota, wakaota wakikula, na kutoka hiyo siku mili yao ikawa affected, ikawa affected. Kuna watu wengi siku ya leo wamekuwa na accidents, wamekuwa na accidents bila kuelewa kwao ya kwamba kuna ndoto uliota na ukaingia katika agano, na ile ajali wewe mwenyewe ukajiingiza bila kuwepo kwako, bila kujua kwako, kwa sababu hiyo ndoto ilikuingiza katika demonic covenants, demonic covenants. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yote mwili juu. Nimetangaza ndoto zote za mashetani, ndoto zote ulizo, ndoto yoyote uliyoota, oh my God, ikakuingiza katika demonic covenant, Ikaweze kushindwa milele katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi ambao mnanitazama pia, kama kuna ndoto pengine umeiota na hiyo ndoto haukuielewa, nataka tu niandikie pale kwa screen na nitakutafsiria ile ndoto katika jina la Yesu Kristo. Hebu sikiza ingine. Kuna ndoto uliota. I'm talking about evil or demonic dreams. Those are the kind of dreams I want to interpret tonight. Katika jina la Yesu Kristo. Those are the dreams I want to interpret tonight. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna ndoto nyingine ambayo uliota na ukaota namna hii. Hebu sikiza hapa. Ukaota ukiwa umevaa wedding gown. Ukaota ukiwa umevaa nguo ya harusi. Ukaota ukiwa umevaa nguo ya harusi. Ukaota ukiwa umevaa what we call the wedding gown. Hiyo ndoto inamaanisha nini? Inamaanisha the spirit of death. The spirit of death following your life. Ya kwamba roho ya kifo ambayo inafuata maisha yako. Na utapata kutoka ile siku ambao uliota ndoto hii ukiwa umevaa gown ya harusi, na kama ni wazee mkaota mkiwa mnavaa, mkiwa umevaa suti ama mkiwa ndani ya harusi fulani, hiyo ndoto kutoka hiyo siku uliota hiyo ndoto ukiwa umevaa gown, maisha yako kumekuwa na vitu zinaitwa premature death. Mambo yanakufa before the maturity period. Mambo mengi sana katika maisha yako yameendelea kukufa. Ulikuwa na kazi yako, hiyo kazi iliisha kitambo. Ulikuwa umeajiriwa, wengine mkafutwa kazi. Ulikuwa pengine na ndoa stable, hiyo ndoto ikakufa, hiyo ndoa ikakufa. Kwa sababu hiyo ndoto ulikufa, hiyo ndoto uliota ni ndoto ya kifo. Uliingizwa katika agano ya mauti. Biblia inasema ya kwamba katika Isaiah 28 verse 18 ya kwamba ni kuingizwa, waliingizwa wakafanya agano na makaburi. Hebu nikaweza kusoma hiyo andiko. Wakafanya agano na makaburi, na ni agano ya kifo. Walifanya agano na makaburi na ni agano ya kifo. So wakati wote uliota, pengine ukaota ukiwa umevaa wedding gown na ukaota na watu waliokuwa wamekufa. Hebu nisikize hapa. Na ukaota ukiwa katika mazishi. Hebu nisikize hapa. Ukaota na gown, ukaota na watu ambao wamekufa, hiyo nitaizungumzia baadaye kidogo, na ukaota pengine ukiwa katika mazishi. Isaiah 28 verse 18, Biblia inasema ya kwamba Isaiah 28 verse 18, then your covenant with death will be annulled and your agreement with Sheol will not stand. When the overwhelming scourge passes through, you will be beaten down by it. Ya kwamba Biblia inasema kuna agano waliingizwa na ni agano ya maiti, na wakaingizwa katika agano ya makaburi. So watu ingizwa katika agano namna gani? Jambo moja nimesema ni kwamba wanaingizangwa kupitia ndoto. Isaiah 28 verse 18 inasema ya kwamba agano yako na maiti, agano yako na kaburi haitasimama tena, kwa sababu kuna watu waliingizwa. Chochote unashika na mikono yako kinakufa before maturity. Chochote unapata katika maisha yako kinaangamia before time. Ni kwa sababu kuna agano iliingia ya kwamba maisha yako itakuwa ni maisha ya kuua. Kuna watu wakishika kitu, hiyo kitu inakufa. Wakiweka mifugo inaangamia. Wakiweka biashara, biashara ina collapse. Kwa sababu kuna agano waliingia bila kuelewa kwao. Kuna agano waliingia bila kuelewa kwao. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba agano yenyu na kaburi, agano yenyu na mauti haitasimama tena. Oh, kwa sababu hakuna wakati ulijipata umeenda katika kaburini ukainua mikono juu ukasema nimeingia katika covenant na kaburi. Hakuna wakati ulienda katika majeneza ukasema ya kwamba nimeingia katika agano na majeneza. Hapana, ni katika ulimwengu wa ndoto, ni katika ulimwengu wa ndoto. Ukaota na watu wakiwa wamekufa, ukaota ukiwa katika mazishi, ukaota wale ambao wamekufa wanakutembelea, ukaota ukiwa unavaa wedding gowns. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba uliingizwa katika agano, na uliingizwa katika agano ya mauti, na ukaingizwa katika agano ya makaburi. Nimekuja kukutangazia katika jina la Yesu Kristo, ile agano haitasimama tena. That covenant with death will not stand again in the mighty name of Jesus. If I be a man of God, I decree and declare by the power and the grace of God ya kwamba hiyo agano haitasimama tena. Kama unaamini, inua mikono mwili juu, sema haitasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono mwili juu, sema hiyo agano haitasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Sema agano yote ya mauti na agano yote ya kaburi katika maisha yangu usiku wa leo ninaondoka katika jina la Yesu Kristo. Ndio nimesema ya kwamba Never underestimate the power of a dream. Never underestimate the power of a dream. The devil is so cunning. The devil is so crafty. The devil is very evil. Watu wengi siku ya leo wanateseka na mambo kwa sababu hiyo ndoto moja waliota. Nataka kuongea na wale watu ambao mliota na watu wamekufa. Nataka kuongea na wale watu ambao mliota na gaona. Nataka kuongea na wale watu ambao mnaotanga watu waliokufa wakiwatembelea, watu waliokufa wakiwatembelea. Inamaanisha ya kwamba watu waliokufa wengine wenye mkiongea na wao, mnaongea na wao, wanawatokelezea katika ndoto. Ni kumaanisha ya kwamba the spirit of the dead, roho ya mauti na roho ya kifo inafuata maisha yako. Ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, demonic dreams zisipate nafasi ndani ya maisha yako in Jesus mighty name. I pray God Almighty, hii shida unapitia, haya mambo unapitia ya premature death, kile kitu kishika kinaangamia before time, kwamba ni kwa sababu ya ndoto. Naomba siku ya leo hayo maroho yaondoke ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Unaota ukiongea na watu waliokufa, unaota watu waliokufa wakikutembelea, unaota na makaburi, unaota na gown. Inamaanisha ya kwamba the spirit of death, maisha yako kitu kusimama sio rahisi, sio kusimama sio rahisi, na tutapata ya kwamba you are facing a lot of rejection, you are facing a lot of rejection. Biblia inasema ya kwamba, hebu sikiza hapa, Yesu akapatiana mfano katika Mark 12 verse 20, na akasema ya kwamba kulikuwa na ndugu saba. Yule ndugu wa kwanza akaoa, wakati alioa akafa, wa pili vile vile, watatu, wanne, watano, wakafika mpaka wa saba. Na Biblia inasema ya kwamba pia wa saba hata yeye mwenyewe akafa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba walikuwa wameingizwa katika agano, na ile agano walikuwa wameingizwa inaitwa ni agano ya mauti. Kuna watu siku ya leo, chochote unaguza na mikono yako kinakufa tu, kwa sababu ni ndoto moja tu ambao uliota, na hiyo ndoto hata siku ya leo ina affect your life, ina affect your spiritual life. Kuna watu siku ya leo kazi yao ni kuokoka wakibackslide, wanaokoka wakibackslide, kwa sababu there is a demonic dream walioota ndani ya maisha yao, na ile ndoto ikawa ni chukizo katika maisha yao. Usiku wa leo ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hiyo agano walikuingiza bila kufahamu na kuelewa kwako, ukaweza kuondoka in the mighty name of Jesus. Huyu Mungu tunayeabudu akaweza kukutetea, Jehova akaweza kukupigania katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kazi ya mikono yako ikaweza kubarikiwa tena, ukapokea neema maradufu ya kuinuliwa na kubarikiwa tena katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba I will bless the work of your hands, ya kwamba nitabariki kazi ambayo ni ya mikono yako. Nimekuja kukutangazia usiku wa leo, ndoto kama ile uliyoota, watu wakikutembelea, watu ambao wamekufa, ukiongea na watu wamekufa, ndoto kama ile ambayo uliota ukiwa makaburini, ndoto kama ile ambayo uliota wakati mwingine ukaota ukiongea na watu wamekufa, ukaota ukiwa makaburini, ukaota ukiwa na gaona. Kama kuna mambo yanakufa katika maisha yako, nimetangaza kutoka usiku wa leo yakaweza kufufuka in Jesus mighty name. Somebody say amen. That's another example ya kitu ambayo inaitwa evil dreams, demonic dreams. Hebu sikiza hapa. Kuna ndoto nyingine ambayo uliota. Asante Penina, Mungu akubariki. Ukaota ukiwa umenyolewa, ukajipata uko kiparangoto katika ndoto, umenyolewa kabisa. Ama ukaota ukaona watu wamenyolewa, ukaota tu ukinyolewa, ukinyolewa tu, kunyolewa na watu wengine kukatwa hata kucha. Ukaona katika ulimwengu wa kiasili, we ni mtu wa kuweka kucha, we ni mtu kuwa smart, lakini ukaota ukiwa umenyolewa katika ndoto, ukaona umenyolewa katika ndoto. Hiyo ndoto inamaanisha nini? Hiyo ndoto inamaanisha ya kwamba utukufu wa maisha yako ulikuwa arrested, the glory. Unajua mwanadamu ni uso, mwanadamu ni nywele, mwanadamu ni physical appearance. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakati mwingine nywele, it simplifies the glory. It simplifies the glory. So what happened in that dream? Hebu sikiza hapa. Glory yako, it was exchanged. Ha? Utukufu wa Mungu katika maisha yako Ulitolewa katika maisha yako. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika Job 19, Job chapter 19, tuende mahali pale. Job chapter 19 inasema, amechukua utukufu kutoka kichwani mwangu, ukaota ukiwa umenyolewa, ukaota ukiwa umenyolewa. Job chapter number 19. Biblia inasema ya kwamba verse 9, Biblia inasema ya kwamba he has stripped from me my glory and taken the crown from my head. Ya kwamba amechukua utukufu wangu. Job 19, Job 19, Job 19 verse 9. Job is addressing the devil. Akaelewa haikuchukuliwa physically. Jinsi ambavyo unaweza kuwa umeketi, utukufu kuja uchukuliwe. Inawezekana Job kuna ndoto moja alikumbuka, akaota akiwa amenyolewa. Na ni vibaya sana, maana kuna some cultural practices. Kuna some cultural practices ambazo watu wakienda katika mazishi unapata watu wamenyolewa, ha? Watu wamenyolewa nywele zao, watu wamenyolewa nywele zao. So wakati wote ambao unaota nywele imenyolewa na pengine hata kucha zako zimekatwa, inamaanisha ya kwamba kuna glory fulani ilichukuliwa katika maisha yako. Na ndiposa Paulo anasema ya kwamba kuna glory ya moon, kuna glory ya sun na kuna glory ya the stars. Hebu nisikize hapa. When we are talking about the glory ya sun, tunaongea kuhusu nini? Tunaongea kuhusu maisha yako kuwa inang'aa sana. Maisha yako yalikuwa yanang'aa sana. Maisha yako yalikuwa yanang'aa sana. Kabla ya kuota hii ndoto ambayo ulinyolewa kichwa, nywele ikatolewa, wengine wenyu mkatolewa, mkakatwa kucha. Your life was good. Your life was good. Whatever that you did was excellent. Whatever that you did, it attracted the spirit of excellence. Lakini baada ya kuota ndoto kama ile, maisha yako ikabadilika. Wakatoa utukufu, wakakupatia, wakakuvika maroho zingine, roho za giza, wakakuvika maroho zingine. Ulikuwa unavutia, siku ya leo hauvutii. Kazi yako ilikuwa sawa, siku ya leo haiko sawa. Familia yako ilikuwa sawa, siku ya leo haiko sawa. Mambo yako yalikuwa yako sawa, siku ya leo hayako sawa. Kwa sababu ni ndoto tu moja uliyoota, ukaota ukiwa umenyolewa, ukanyolewa nywele katika ndoto, ukajiona umenyolewa na kucha zimekatwa. Kuna utukufu fulani uliondolewa katika maisha yako. Wengine wenyu mulikuwa watu wa vision, mulikuwa watu wa dreams, mulikuwa watu wa planning, mulikuwa na mambo makubwa sana. Your life was full of glory. Your life was full of glory. But today as we are talking, there is no glory. There is no glory. Hata wewe mwenyewe ukakosa the grace ya kuendeleza yale mambo ulikuwa unafanya katika maisha yako, kwa sababu kuna kitu kimeondolewa katika maisha yako. Ayubu anasema ya kwamba he has taken away my glory. So wakati unaona mtu amenyolewa, wakati unaona mtu amenyolewa, let us go to the physical world. Wakati mambo yanakuwa mazito kama football match, unasikia watu wakisema wamenyolewa bao 2-0, mumenyolewa, umeninyoa. Usijui kama umesikia watu wakisema wewe umeninyoa, hizo pesa nilikupatia, uliamua kuninyoa. In other words, wanasema ya kwamba uliamua kuninyang'anya. Kuna watu mlinyang'anywa katika ndoto, na hii ndoto mliota namna hii, mkiwa mmenyolewa, mkiwa mmenyolewa kichwa zenyu, mkiwa mkaota kucha zikiwa zimekatwa. Kuna kitu ilitolewa katika maisha yenu, kuna utukufu fulani uliondoka katika maisha yenu. Na kutoka wakati uliota ile ndoto, be real with me today, ya kwamba maisha yako yalibadilika, maisha yako yakachukua mkondo tofauti, yakachukua mkondo tofauti. Hata ungevaa nguo za mutushi, ungevaa nguo za mutumba, watu walikuwa wanasema uko smarter. Hata ungevaa kiatu ya 100, watu walikuwa wanasema uko sawa. Yani maisha yako ilikuwa ina attract a lot of glory, ilikuwa ina attract a lot of glory. Hata ukipika ugali na ijaiva, watu wanasema hiyo ugali ni tamu. Hata mboga ukiweka chumvi mingi, watu wanasema zinavutia na ziko sawa. Lakini siku ya leo maisha yako yamejaa condemnation, yamejaa frustration, maisha yako yamejaa, your life has no cupboard, your life has what we call a cupboard. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mtoto mmoja wa Eli akazaa mtoto na akamwita Ichabod. Ichabod kumaanisha the glory has been taken away, ya kwamba utukufu umechukuliwa, utukufu umeenda. Na kuna watu siku ya leo maisha yao ni Ichabod, maisha yao ni Ichabod. Ulikuwa unaweka biashara tu kakuuza viazi, kao ka biashara kanakununulia lori, unaweka ka biashara kakuuza nyanya, hao ka biashara kanakununulia plota, unaweka ka biashara pengine ka biashara tu kadogo lakini kananawiri. Siku ya leo umeweka biashara kubwa sana lakini haikusaidii. Ukiangalia sales kila siku ni hasara. Kuna watu wanasemanga ya kwamba, kuna watu wengi sana nimekutana nao wakaniambia pastor, wakaniambia apostle, apostle nisikize, ya kwamba kutoka wakati niliota nikaota hii ndoto, maisha yangu yalibadilika, maisha yangu yalibadilika. Na kuna watu wengi sana siku ya leo, wakati mliota ndoto, mumenyolewa kichwa. It was an evil dream, a demonic dream. Shetani akaja usiku na akachukua utukufu wako. He took away the glory. He took away the glory. And today, the servant of God, today you are still struggling. You are really struggling because the glory was taken away. I pray today as a servant of God. I pray today as a man of God. I pray today in the name of Jesus. May God Almighty restore your glory in Jesus' mighty name. Nimesema ya kwamba ukaota ndoto hii, hebu sikiza mahali hapa. Ukaota ukiwa umenyolewa kichwa, nywele imenyolewa, na ukaota pengine hata kucha zimekatwa, kucha zimekatwa katika ndoto, ukapata nywele umenyolewa, na ukapata ya kwamba hata kichwa umenyolewa na hata kucha zako zimekatwa. Ni kumaanisha kuna utukufu fulani katika maisha yako uliondolewa. Unaweza kuwa ni utukufu wa kifamilia, unaweza kuwa ni utukufu wa nini, wa kazi, unaweza kuwa ni utukufu wa biashara, unaweza kuwa ni utukufu wa maono, unaweza kuwa ni utukufu wa nini, wa ndoto za kwenda mbali. Wewe ulikuwa mtu ambaye ulikuwa na a lot of plans, lakini baada ya hiyo ndoto plans zako zikafika mwisho. Na ndio maana Biblia inasema katika Job 19 verse 9 ya kwamba he has taken away my glory, ya kwamba amechukua. When we are talking about the glory, sio tu mambo ya kumeretameta, kujipaka ile mafuta ya Nice and Lovely, ama ile mafuta watu wanapenda kujipaka wanaanza kushaina. Hapana, siongei kuhusu hiyo. Ninaongea kuhusu the glory ya maisha yako, the glory ya maisha yako. Kuna watu wengi sana, kama leo nimekuwa nikifanya kijana deliverance. Hebu sikiza hii, maana najua hayuko live na kama ako live sitaji jina lake. Huyo kijana wakati nilikuwa namuombea, mapepo yakasema hatuachilii. Sasa hiyo maana mimi nimesikia wakati mwingi nikiombea watu, nimesikia pepo zikisema hatutoki, hatuendi, hatutoki, vitu kama ile. Lakini leo mapepo ikasema hatuachilii. Hai, nikashindwa ni nini hamuachilii? Nikauliza nini hamuachilii? Yakasema hatuachilii. Hai, mapepo hataki kusema ni nini. Nikaambia mapepo lazima mconfess nini hamuachilii. Wakasema hatuachilii maisha yake, hatuachilii utukufu wake. So nikawa so much concerned. Wakati huyo kijana nimemwombea, nikamuuliza tell me more about your life. Akaniambia sikiza pastor, siku moja mimi niliota ndoto hii. Hebu sikiza hii. Akaniambia you'll catch up in the name of Jesus. May God bless you so much. You are great blessing, Jamie Jesus, in Jesus' mighty name. Na niliona uko na following nyingi sana. Can you share that now in your program? Tukaweza kusaidia pia watu wengi. Unaweza share kwa timeline yako. Naona watu wameshare sana. Share size ziko 105. Ziko 105 shares. So ukiona kama zimefika 105 ni watu wameshare. So wewe ambaye pia unaingia, just learn to share the program. Unaenda mahali unaniona kwa screen, hebu ni share na hii simu iko hapa. Unaguza hiyo program hivi. Ukiguza program itakuonyesha ka kitu kanakaa hivi kaaro, ama simu zingine zinasema share. Utaguza hapo. Jambo la kwanza utashare kwa mahali inaita share now kwa public. Utaguza hapo, itakuwa kwa timeline yako, na zingine za kuambia ushare kwa groups. Uende kwa zile groups uko nazo. Hapa naona huyu yuko katika Real Kenyans in America, hiyo nimeshare. Kenyans in Lebanon, hiyo nimeshare. Githima TV with Bishop Dr. JJ Gitahi nimeshare. Ingine ni gani? Kenyans living in Qatar nimeshare. Eric Mwangi wa Mobi Mathira MP nimeshare.
Used cars in Kenya, nimeshare. Kenyans in USA, nimeshare. That's how you share the program. And that's how you become a partaker. That's how you become a partaker in the mighty name of Jesus. That's how you become a partaker. Oh God. That's how you become a partaker in the name of Jesus. Nilikuwa nasema ya kwamba huyu kijana nilikuwa naombea, huyu kijana nilikuwa nafanyia deliverance. Wakati nilimuuliza, oh God, si ukikatiwa simu unastahili kujua huyo mtu ako busy. Just understand that. So nilikuwa nasema hivi, huyu kijana akaniambia, pastor, maana huyu kijana alikuwa so much miserable. Nikamuuliza, explain to me, maana sio mshirika wetu. Alikuwa tu anapita akaona kanisa limefunguliwa. Akaingia na jambo la kwanza aliniambia ni kwamba niombee, nimefika mwisho katika maisha. So baada ya kumwombea kagaragara, deliverance ikaendelea. So akanieleza hii, hebu sikiza. Pastor, mimi nilikuwa na bodaboda. Na hii bodaboda ilikuwa ni bodaboda ya madeni. Lakini siku moja usiku nikaota. Uliota namna gani? Huyu kijana akaniambia, niliota nikiwa nimenyolewa nywele na nikiwa nimevaa matambala. Nikiwa nimevaa matambala. So nikamuuliza, wakati uliota hiyo, what did you do next? Huyo kijana akaniambia, hakuna kitu mimi nilifanya, maana hakuwa ameokoka. Alikuwa hizi kanisa ambazo haziamini sana mambo ya kiroho. So the following day, nataka kusikiza hii story. The following day, maana ilitendeka tu hapa Juja, mahali kunaitwa Karimoni. The following day, akiwa anaendesha bodaboda yake, akawa amefuata lori. Akawa amefuata lori. Wakati amefuata lori, gari ingine ikapitia the wrong side. Ilikuwa ni kama inaitwa overlapping. So akaona gari imekuja inataka kumgonga. Akaondoa bodaboda yake kwa barabara, akaingia kwa mtaro. Wakati aliingia kwa mtaro, akavunjika mguu. Wakati alivunjika mguu, mashida zake zilianza pale. We are talking about 5 months ago. 5 months ago. So hiyo ndoto aliyoota, akaniambia kabla hiyo, bodaboda yangu ilikuwa imenisaidia kuweka duka ya marimari. Bodaboda yangu ilikuwa imenisaidia kuwekea my wife kazi. Yaani akawa anasimulia yale mambo ambayo alikuwa ameachieve. Lakini baada ya hiyo ndoto, huyo kijana alikuwa anatafuta kazi yoyote ambayo inaweza mpatia 100 ama shilingi 200. Kuna ndoto zingine ukiota, unahitaji kupigia pastor wako simu, umwambie, man of God, kabla niamke niende kazini, I want you to cover me with the blood of Jesus. I want you to disconnect me. Nataka unitenganishe na maagano haya walioniingiza katika ndoto, kwa sababu agano mingi wanadamu wanapitia waliingizwa katika ndoto. There are a lot of demonic covenants. There are a lot of things that are happening even today katika maisha ya wanadamu, lakini ni maagano watu waliingizwa bila kuelewa kwao. So wakati umeota ndoto kama hii, never take it for granted. Unaota umenyolewa, unaota kucha zimekatwa, inamaanisha ya kwamba utukufu wako umechukuliwa. Hebu sikiza hii. Wakati mwingine pia utaota ndoto kama hii, because there are so many demonic dreams. Huh? Hii niliongea kuhusu jana, sitaizungumzia tena. Wearing school uniforms, unaota ukiwa geshagi ama the former position, na nikasema ya kwamba hiyo ni roho ya retrogression. Sikiza sasa hapa, kuna watu wanaotanga na nyoka. Unaota na nyoka, unaota na nyoka. Wakati mwingine nyoka zinakuuma katika ndoto. That is an evil dream. Kuna watu wanaotanga na nyoka. Unaota na nyoka, unaona nyoka katika ndoto yako, na wakati mwingine zile nyoka zinakuuma ama wakati mwingine zinakukimbiza, lakini katika ndoto yako kuna nyoka ambazo umeona, kuna nyoka ambazo unaona. Hiyo ndoto inamaanisha nini? Hiyo ndoto inamaanisha ya kwamba kuna uchawi mkubwa sana katika maisha yako. Kuna uchawi, umerogwa, wewe umerogwa, wewe umerogwa kabisa, umerogwa sana, umerogwa sana. Na utapata katika maisha yako mambo ni mazito sana. Wakati uliota na nyoka, oh, wale watu mliumwa na nyoka katika ndoto, ole wenyu. Nyinyi ni watu mnastahili kutoa sacrifice kubwa sana. Ni watu mnastahili kutoa sacrifice kubwa sana. Ukaota ukaona nyoka katika ndoto yako, ukaona tu nyoka katika ndoto yako, na wengine ukaumwa na nyoka. Kuna nyoka uliona katika ndoto yako, inamaanisha that's a serious witchcraft. Ni uchawi wa hali ya juu sana. Maisha yako imerogwa, kazi yako imerogwa, Biashara yako imerogwa. Mtu huwa arogwi, people are not wished because they deserved to be wished. People are never wished because they wish to be wished. Watu huwa wanarogwa without any cause. Watu wanarogangwa without any cause. Na utaona ya kwamba Balaam alikuwa mchawi mkubwa sana. Alikuwa anaroga watoto wa Israeli even without the understanding. Alikuwa anaroga watoto wa Israeli. Kwina andu marogaga andu ti undu muoni arenda kurogwo, aca, nĩ ũndũ andũ nĩ andũ a wĩru, no mahũthĩke nĩ ngoma, wanaweza tumika na shetani. Na hakuna roho mbaya kama maroho ya uchawi. Biblia inasema ya kwamba hakuna uchawi na hakuna uganga umetengenezwa kinyume na nyumba ya Yakobo utakaofaulu. So that means ya kwamba hiyo ni Numbers 23:23, ya kwamba hakuna uchawi na hakuna uganga. Kuna watu ni tango spells. Spells. Katika Biblia, kitabu cha Deuteronomy, utapata ya kwamba Mungu ameongea kuhusu the spells. The spells. The spells ni roho ya uchawi. Ni madhabahu ya uchawi. Na kuna watu siku ya leo nikaweza kurudia, kuna watu wanapitia mambo mazito, kuna watu wanapitia mambo magumu kwa sababu ya roho ya uchawi. Witchcraft is very real. Na usiwahi danganyika hakuna uchawi. Usiwahi ambiwa hakuna uchawi. Allow me to say the following. Kuna uchawi hata wa mdomo. Kuna uchawi wa maneno. Mtu anakuambia ni ukweli wewe ni mrembo, lakini hautaiolewa. Mtu anasema kazi yako ni nzuri, lakini haitaikusaidia. Na hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa maneno. So katika ndoto ukaota, nikubalisheni kule kama tunda kidogo. 0728 nitakuja kwa hiyo my friend Jemima. Wakati unaota meno imetolewa. Yeah, I'll come to that. May God bless you so much. There are times that we need some energy. Tunahitaji tu nguvu za kuendelea. Hii kazi ni Mungu alituitia, na wakati mwingine sio rahisi. So wakati unaota Jemima, Jemi Jesus, when someone dream meno ziking'oka means what? Meno, again, I wish nilizungumzia, niliguza wakati niliongea kuhusu shave na nikaongea kuhusu kucha. Meno pia it reflects the glory. Na nitaona ya kwamba wakati watu wana meno yote, they look very smart. They look very smart. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na meno yote. Kuwa na meno. Na kama kuna kitu dentist watu wanasemanga ilindwe sana ni meno. So ukiota ya kwamba meno ziking'oka, inamaanisha ya kwamba kuna utukufu fulani, kuna baraka fulani. Let me use the word blessings. Ya kwamba kuna baraka zinaondolewa katika maisha yako. Kuna baraka zinaondolewa wakati unaota meno imeng'olewa. Hebu nisikize hapa, juu nataka kwenda polepole. Mtu akiota meno imeng'olewa anastahili kupatiana dhabihu iko juu sana. Dhabihu iko juu sana. Kung'olewa kwa meno ni very serious. Meno haitaing'oka bila umwagikaji wa damu unless ikatike, lakini meno haitaing'oka bila damu kumwagika. So hiyo ni kumaanisha ya kwamba baraka zako ndio zikaweze kuondoka. Kuna agano ya damu iliyofanywa. Kuna agano ya damu iliyofanywa, Jemi, ya kwamba kuna uchawi fulani. Hebu sikiza hapa. Kuna uchawi fulani ulitendeka Na kwa sababu ya ule uchawi umeondolewa katika zile baraka za kiungu katika maisha yako. So wakati unaota meno imeng'olewa, inamaanisha ya kwamba kuna baraka fulani ziliondolewa, lakini sio kwa njia ya kawaida. Nisikize vizuri, ni kwa njia ya uchawi, ni kwa njia ya uchawi. Na ndio maana wanatumianga damu sana. They use blood. Meno ikitoka kuna damu huwa inamwagika. So that means ya kwamba ukiota meno imeng'oka, kuna baraka fulani, na sio baraka kidogo. Siongei kuhusu duka ya matunda, siongei kuhusu duka ya kuuza mayai, semi ni mbaya. Naongea kuhusu kuondolewa kiwango. Hebu nisikize hapa. Sijui kama umeona mtu alikuwa na drive gari kubwa na hana gari, anaenda na matatu ama anatumia bodaboda. Ni kuondolewa baraka kiwango ya juu sana. Ulikuwa mtu mkubwa, umeajiri watu, unakuwa wewe ni mtu wa kuajiriwa. Ulikuwa mtu mkubwa sana, hata maloans ulikuwa unapata za hali ya juu sana. Siku ya leo hata kupata loan ya shilingi 10 ni shida. So wakati wote unaota meno imeng'olewa, inamaanisha ya kwamba kuna baraka za hali ya juu sana, kuna kiwango cha baraka ya hali ya juu sana imeondolewa katika maisha yako. Ukiota meno imeng'olewa, kuna kiwango ya baraka ya hali ya juu sana imeondolewa katika maisha yako. So I think nimeinterpret hiyo. Nilikuwa nasema ya kwamba, na nimetangaza leo katika jina la Yesu Kristo, wale mling'olewa meno katika ndoto, natangaza mrejeshewe nafasi yenyu na zile baraka ambazo ni zenyu katika jina la Yesu Kristo. Wale mliota mmenyolewa nywele na mkaota kucha zimekatwa, utukufu wa Mungu kaondolewa katika maisha yenu, nimetangaza mkaweze kurejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Overseer Ken, may God bless you so much, man of God. May God bless you so much. Thank you so much for coming in. May God be with you in Jesus' mighty name. So kuna hii ndoto naongea kuhusu, unaota ukiumwa na nyoka ama unaota ukiona nyoka katika ndoto yako. Nimeongea kuhusu is a very serious witchcraft. Ni maroho chafu sana, na utapata ya kwamba kutoka wakati uliota ndoto kama zile, maisha yako hayajakuwa normal again. Your life haijakuwa ni maisha mazuri, pengine imekuwa ni maisha ya kustruggle, imekuwa ni maisha, oh God, what happened? Imekuwa ni maisha ya kuhangaika, imekuwa ni maisha mazito na maisha magumu sana. Ninakuombea usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, mchawi yeyote aliyetumika kukuondoa katika nafasi yako, mchawi yeyote aliyetumika kuleta uchawi katika maisha yako, washindwe milele katika jina la Yesu Kristo. Mungu akaweza kukupigania na neema ya Jehova ikaweza kukutetea katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu kama wale mkaota mkiumwa na nyoka. Hebu nisikize, usiku wa leo siendi mbio hata kidogo, na nikasema ya kwamba kama kuna ndoto yako siku ya leo tunadili na kitu kinaitwa demonic dreams. Kama kuna ndoto uliota, utaiandika pale katika screen na nitaendelea kukutafsiria nikiwa live katika jina la Yesu Kristo. Nitakutafsiria hiyo ndoto, najua Mungu atakusaidia na neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. So ukaota ukiumwa na nyoka, inamaanisha serious witchcraft, inamaanisha serious witchcraft. Na hiyo inabidi ya kwamba ukaweze kuinua kiwango cha juu sana cha dhabihu, cha maombi na hata kufunga. You must be very prayerful. You break those altars of witchcraft. You break those evil altars of witchcraft. Ukasema ya kwamba kutoka leo hayo madhabahu ya uchawi nimeyakemea na kuyavunjavunja katika jina la Yesu Kristo. Hayo madhabahu ya uchawi nimeyakemea na kuyavunjavunja. Baada ya hiyo ukaweza kumuinulia Mungu dhabihu, ukaweza kupatiana dhabihu. Na sio hii dhabihu watu wanapatiananga 100 sijui 50. Kuna dhabihu zingine haziwezi kukutetea. Last week nimeongea sana kuhusu the power of sacrifice, na nikasema ya kwamba madhabahu Upigano na dhabihu ingine. Dawa ya madhabahu ni madhabahu. Dawa ya madhabahu ni madhabahu. Hakuwezi kuwa alikuinulia madhabahu usiku na wewe sasa inainua madhabahu ambayo ingine hata hauko serious. When you are giving a sacrifice, you need to give a serious sacrifice. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika 2 Samuel 24:24, Daudi akasema ya kwamba I cannot offer to God that cost me nothing. I cannot offer to God that cost me nothing. So that means the sacrifice should be costly. The sacrifice should be costly. Kwa sababu naye Mungu, God meets with you at the altar of your sacrifice. Mungu kutana na wewe katika nafasi yako ya dhabihu. Na ndio utapata ya kwamba katika First Kings, Biblia inasema ya kwamba this man by the name Solomon alipatia Mungu dhabihu ya hali ya juu sana, mpaka Mungu akashuka, akaja akamuuliza Solomon, "Hii dhabihu yote umenitolea, kwani ulikuwa unataka nini?" Naye Suleimani akamwambia, "Nilikuwa ninataka unipatie wisdom." Kuna kiwango ya dhabihu unaweza inua kabla, badala ya wewe kwenda kwa Mungu, Mungu akuje kwako. Biblia inasema naye Mungu akaja kwa Suleimani kwa ndoto, na hiyo nitakuwa nazungumzia kesho wakati naongea kuhusu godly dreams. Naye Mungu akashuka katika ndoto ya Suleimani na akauliza Suleimani, "Kwani ulikuwa unataka nini? Kwani ulikuwa unataka nini?" Na wakaingia katika agano. Na utapata ya kwamba katika verse number 7 Biblia inasema ya kwamba wakati Suleimani aliamka, pia akaendelea kuinua dhabihu, na akainua dhabihu ilikuwa juu sana, dhabihu ilikuwa juu sana mpaka makuhani wakajaribu kutembea wakashindwa, maana the glory of God ilikuwa imeshuka sana katika ile nyumba ya Bwana. So when you are giving God a sacrifice, you should always give a very serious sacrifice, not just any other sacrifice, lakini sacrifice ambayo itakukosta katika maisha yako. Hauwezi kuwa ni milionea na unapatia Mungu 300. Hauwezi kuwa kiwango yako ni hundreds of thousands na unapatia Mungu 1,000. That is not sacrifice. That is not sacrifice. Hata wakati mwingine tukipatiana sadaka zetu, wacha tuwe na neema ya kupatiana sadaka zinatukosta. Deuteronomy 16 verse 17 inasema ya kwamba and every man shall give unto the Lord, number one, according to what is able, according to the ability. And number two, Biblia inasema ya kwamba according to the blessings. So wakati wote unapatiana sadaka, wakati wote unainua dhabihu yako, ipatiane kama dhabihu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakati Nuhu alitoa dhabihu, ikawa sweet smelling aroma katika mbingu. Na Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akaipokea na akasema never again, sitamaliza wanadamu kupitia maji tena. So kuna dhabihu unaweza mtolea Mungu, hiyo dhabihu uingie katika covenant na Mungu, na kutoka hiyo siku maisha yako yote yakaweza kubadilika, maisha yako yote yakaweza kubadilika. Ukisoma katika Philippians chapter 4, Paulo anasema ya kwamba sio gift zenyu nilitamani, nilitamani account yenyu ikaweza kupata kitu. Siku moja nitahubiri sana kuhusu sacrifice, ya kwamba nilitamani account zenyu zikaweza kupata kitu, na anasema ya kwamba hata wakati mmoja mlituma Epaphroditus, mkatuma Epaphroditus na dhabihu, na anasema ya kwamba ikawa sweet smelling aroma mbele za Mungu, na anasema ya kwamba now God he will be able to do exceedingly abundantly above all that you can ever think or imagine. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhabihu. Hata usiku wa leo unapopatiana sadaka, patiana sadaka ambayo itakucost usiku wa leo. Mi napendanga watu ambao kama sahi kuna mtu anaitwa Kevin ametuma sadaka yake ya 700 na 700, ametuma sadaka yake ya 700. Ni watu ambao wanajua umuhimu wa kupatiana dhabihu. Na Kevin nakupenda sana. Wakati mwingine unapatiananga dhabihu, sadaka hata kabla pasta itishe. Hao ni watu wana revelation. Hakuna kitu ya maana kama kutembea na revelation. Proverbs 11 verse 9, Biblia inasema ya kwamba and through knowledge the righteous are delivered. Proverbs 11 verse 9, kupitia knowledge kuna deliverance ya hali ya juu sana. Through knowledge the righteous are delivered. So ukiona watu wakituma sadaka wakati mahubiri inaendelea, ni watu wanapokea deliverance ya hali ya juu sana. Ni watu wanapokea deliverance ya hali ya juu sana katika jina la Yesu Kristo. So you should learn to give an offering. You should learn to give a sacrifice. Unajua Mungu, ukitaka kujua kanisani Mungu anakaa wapi? Hebu nikaweze kukujibu leo. Ukitaka kujua kanisani Mungu anakaanga wapi? Mungu anakaanga sio kwa madhabahu, anakaanga kwa kikapu ya sadaka. Anakaanga kwa kikapu ya sadaka. Na ndio maana Yesu Kristo alisema siku moja alikuwa ameketi akaona watu Alikuwa amekaa karibu na kikapu ya sadaka, akaanza kuambia wafuasi wake, huyu ametoa out of abundance, huyu ametoa out of abundance, lakini huyu mama ametoa zaidi, huyu mama ametoa zaidi. So ukitaka kuona Mungu vizuri, angalia matoleo yako katika kikapu ya sadaka. Angalia matoleo yako, maana Mungu anakuanga pale, anakugoja pale, anajua amekubariki na nini na anajua unaweza patiana nini. So wakati mwingine tukipatiana, hata katika program kama hii ya Apostle Wisdom, learn to give the best. Asante Zakaria, nimeona sadaka yako ya 2000. Mungu akaweza kukubariki. Sijui kama umetuma 2000 kwa sababu nimesema ile ama ni kwa sababu umesikia nikikuhubiria ile. Zakaria, Mungu akaweza kubariki sana. Thank you so much Jane. Sadaka yako ya shilingi 200 pia nimeipokea. Jane, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao pia mnataka kupatiana sadaka, namba iko pale on your screen 0728 048 283, 0728 048 283, 0728 048 283. Hata mimi wacha niende nipatiane sadaka yangu, nikaweza kubarikiwa pamoja na nyinyi. Nisiwe mchungaji ambaye anaitisha sadaka na mimi mwenyewe sitoi. Ni vizuri pia kutoa sadaka. Ni vizuri pia mwanadamu anatoa sadaka. Kuna hiyo namba on your screen nimeweka mahali pale. Asante sana Simon. Sadaka yako pia 100 tumeipokea. Sadaka yako ya 100 tumeipokea Simon. Mungu akaweza kukubariki. 100. Is that what you're able to give? May God bless you so much. Zakaria tumepokea yako ya 700. Asante sana wale ambao mnapatiana 2000. Asante Simon, Mungu akubariki ya 700. Zakaria 2000. May God bless you so much by the grace of living God. Wacha nipatiane ndoto zingine mbili. Asante. Oh, watu wameendelea kutuma sadaka. Mungu akaweza kuwabariki. Asante Lilian. Lilian, Mungu akubariki. Nimepokea sadaka yako ya 350. Lilian, may God bless you so much. We have 16 minutes to go tukaweza kumalizia program. Lakini pia it is never late when you give an offering. It is never late when you give an offering. May God bless you so much Brian. May God bless you so much Brian. 70 shillings imepokelewa katika madhabahu 70 shillings. Brian, Mungu akaweza kubariki. Nani huyo mwingine anatuma sadaka yake? Nani huyo mwingine ako tayari kutuma sadaka yake kabla niendelee na program? Are you there? Unataka kutuma sadaka yako? Asante sana, asante sana, asante sana in the mighty name of Jesus. Uko mahali pale ungetamani kutuma sadaka yako, niko hapa ninaigojea nikaweza kukuombea katika jina la Yesu Kristo. John Kamau, hata jana ulituma sadaka, hata leo umetuma ya 600. John Kamau, may God bless you so much. Sadaka yako John Kamau imepokelewa katika madhabahu. Ya sadaka yako John Kamau ya 600 imepokelewa katika jina la Yesu Kristo. We are talking about demonic dreams. We are talking about demonic dreams in the mighty name of Jesus. Nani huyo mwingine anatuma sadaka yake? Na kuna majina naziona hapa na sioni sadaka zao, sijui kwa nini. Wak Kamau, Sesingeshi, Shim, Penina, Jamie Jesus. So naona majina mengi sana. Pia tuma sadaka yako ukaweze kubarikiwa. Oh God. Tuma sadaka yako ikaweze kubarikiwa. Pengine hiyo sadaka yako itanisaidia nikaweze kununua stand nzuri ya program katika jina la Yesu Kristo. May God bless you so much. So ndoto ya asante. Kuna mtu mwingine ametuma pia sadaka yake. Nani unaitwa Ndongo, Anthony Ndongo. Anthony Ndongo, sadaka yako imepokelewa pia 750. Anthony Ndongo, sadaka yako ya 750 imepokelewa. May God bless you so much in Jesus mighty name. So allow me to say two dreams, alafu pia nikaweze kumalizia program katika oh. Njoki, Mungu akubariki. Sadaka yako ya 50 nimeipokea Njoki. Sadaka yako ya 50 pia nimeipokea. May God bless you Njoki. In the mighty name of Jesus. Endeleeni kutuma sadaka zenyu na Mungu atawabariki. So zingine mbili nikaweze kumalizia program. Unaota hivi. Unaota ukiogelea ndani ya maji, unaota ukiogelea ndani ya hewa. Unaogelea ndani ya maji na ukiogelea ndani ya hewa. Inamaanisha ya kwamba there are marine spirits ambazo zinafuata maisha yako. Roho ya majini. Watu kama wale wakati mwingine wanakuwa na issue na blood. Watu kama wale waliota ndoto kama zile. Sijui kama umesikia watu wakisema ya kwamba sina damu katika mwili wangu. Sijui kama umesikia watu wakisema ya kwamba hata baada ya kuwekwa damu, madaktari hawajui ile damu inaenda wapi.
Sijui kama umesikia cases kama zile, watu wakisema ya kwamba hawana damu na usiku na mchana wanaendelea kuwekwa damu. Watu kama wale ukichunguza sana, waliota wakiogelea katika maji, waliota wakiogelea katika maji. Inaitwa marine powers, inaitwa marine spirit, inaitwa majini. So watu kama wale, kuna majini iliingia katika maisha yao bila wao kujua. Majini ni nini? Majini ni roho anaishi katika majini. Biblia inasema ya kwamba katika Isaia, ha? Kwani hawa watu wajui niko live? Biblia inasema ya kwamba katika Isaia, Biblia inasema ya kwamba in the book of Isaiah, Isaiah chapter I think number 26, Isaiah I think chapter number 26, let us go there. No, Isaiah chapter number 27 verse 1. Isaiah chapter number 27 verse 1. Biblia inasema ya kwamba in that day the Lord with his hand and great and strong sword will punish Leviathan, the fleeing spirit, Leviathan, the twisting serpent, and will slay the dragon that is in the sea. So Biblia inasema ya kwamba katika ile siku Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Biblia inasema ya kwamba kupitia upanga wake ataangamiza nyoka ambaye ana fly, the fleeing serpent, the fleeing serpent, the twisting serpent, nyoka ambaye ana twist, and will slay the dragon that is in the water. So wakati wote unasikia marine powers, wakati wote ambao unasikia marine spirit. So wakati wote unasikia marine powers, wakati wote ambao unasikia, wachani kunipigia simu, niko kwa program. Wale watu mngetamani tuombe na nyinyi, najua ni wengi sana wanatuma request, wanasema pastor niombe. Oh God, si hao watu wakaweze kuelewa tu. Wale watu ambao mnanipigia simu, mnipigie tu baada ya program, kwa sababu ndio tu ile simu ambayo ninatumia, sina ingine, sina ingine. Hiyo namba ndio natumia pale. Tafadhali mnipigie after the program tukaweze kuomba na nyinyi. So Biblia inasema ya kwamba wakati unaota, nikaweze kurudia tena, wakati unaota na nini? Nimesema nini? Ukiogelea ndani ya maji, unaota ukifukuzwa, ukifly ndani ya hewa, inamaanisha ya kwamba kuna roho ya majini ambayo inafuata maisha yako. Na nimesema ya kwamba watu kama hawa unapatanga, hebu sikiza hii, watu ambao wamefuatwa na majini wanakuanga underweight. Sio kama umeona mtu ambaye ako na miaka 50 lakini kilo zake ni 40, ako na miaka 50, ako na miaka 40 lakini ako na kilo 42. So watu ambao sana sana ni underweight. Kuna watu wanakuanga underweight ya kwamba they can't even share the blood, hawezi patiana damu, wako underweight na kila kitu imejaribiwa ndio wakaweze kuongeza weight. Wameenda gym, wamekula starch, wamefanya kila kitu wakaweze kuongeza, lakini hawaongezi weight. Ukichunguza sana watu kama wale, ile ndoto waliota ilikuwa ni ndoto ya kuogelea ndani ya maji, walijipata wakiwa drowned ndani ya maji. Ndoto yote ambayo utaona maji katika ndoto yako inaongea kuhusu the presence of marine spirits, inaongea kuhusu the presence of marine spirits. What are marine spirits? Marine spirit ni roho wa majini, ni roho wa majini. Na nikasema ya kwamba kuna watu ambao usiku na mchana wanakuwa donated blood, wanaongezewangwa damu, wanaongezeangwa damu mpaka madaktari wanauliza kwani damu ya huyu mtu inaendanga wapi? Bila kuelewa ni kwamba ni majini huwa inanyonya damu zao, ni majini huwa inanyonya damu zao. So whenever you see people dream, ukiona watu wakiota na maji, wanaona maji katika maisha yao, inamaanisha ya kwamba there is what we call the presence of marine powers or the presence of majini or what we call the marine spirits. Na ni ndoto ambazo zinahitaji maombi sana, watu wa Mungu. Sio ndoto ya kuchukulia for granted, sio ndoto ya kuchukulia for granted. Wewe ambaye wewe ni underweight, pengine uliota na ukasahau. Na jana nikasema ya kwamba hakuna kitu kibaya kama kuota na ukasahau. Hakuna kitu kibaya kama wakati mwanadamu anaota na anasahau. So wakati unaota na maji, inamaanisha ya kwamba the marine powers, the marine spirits, zile vitu watu wanaitanga majini. Na wale ambao hamuamini kuna majini, shauri yenyu, kwa sababu sasa hii si optional, ni kitu iko, it is there. Endeni Mombasa, endeni Kitui, endeni kila mahali, majini iko kila mahali, Salgaa, kila mahali. Ukisikia mahali kunaitwa black spots, kuna kitu inaitwa majini. Madhabahu ya majini imeinuliwa mahali pale.
When you see people saying hapa ni black spot, wanamaanisha ya kwamba kuna majini yananyonya damu. So wakati wote unaota na maji, unaota ukiogelea, unaota ndoto kama zile, ukaweza kuelewa ya kwamba kuna nguvu za majini katika maisha yako. There are marine powers, there are marine spirits that are fighting your destiny, that are fighting your life. Na nikasema ya kwamba signs za zile marine life ni kwamba jambo la kwanza unapata watu wako underweight, unapata watu wako underweight. Jambo la pili, watu wanakosa damu, watu wanakosa damu. Jambo la tatu, unapata ya kwamba kuna watu hata wakijikwaa kidogo damu inatoka kutoka, wakijikata kidogo pengine na razor blade, itabidi waende mpaka hospitali kwa sababu majini inanyonya damu yao. Ukichunguza watu kama wale waliota tu ndoto moja wakiogelea ndani ya maji, wakaota wakiwa drowned na maji, wakaona maji katika ndoto zao, inamaanisha ya kwamba kuna marine powers na kuna marine spirits or what we call majini katika maisha yao. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba katika ile siku Mungu ataangamiza the Leviathan spirit, the free spirit, roho ambao ni ya nyoka ndani ya maisha yao. Sikiza hii sasa. Kuna watu wanaotanga hivi. Hizi ndoto ni mingi sana. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder. Kuna watu waliota ndoto ya mwisho kama hii, wakaota watoto wao hawaonekani. Ha? Pengine ni mzazi, pengine ni mama, pengine ni mzee, pengine ni ndugu ama dada, lakini ukaota mkitafuta watu wenyu, ukaota mkitafuta watu wenyu hawapatikani, ni katika ndoto. Ukaota kuna watu wanatafutwa katika ndoto na walikuwa ni watu wenyu. Inamaanisha ya kwamba kuna roho ya kifo inaandama hiyo familia. Kuna roho ya kifo inaandama hiyo familia. Kuna roho ya kifo ambayo inaandama hiyo familia. Ukaota mkitafuta mtu wenyu aliyepotea. It is called the spirit of death. It is called the spirit of death ambayo inaangamiza ile familia. Ndoto ya mwisho ndio nikaweza kumalizia. Unaona watu katika ndoto lakini huoni sura zao. Unaona watu katika ndoto na huoni sura zao. Kuna watu unaona katika ndoto, unaota na watu lakini sura zao haziko clear. Haziko clear katika ndoto yako. Sura zao they are not clear. Sura zao haziko clear katika ndoto yako. Hiyo inamaanisha ya kwamba those are witches or the ancestral powers that are following your life. They are monitoring. Si kama umesikia kitu inaitwa the monitoring spirit. Kuna kitu inaitangwa the monitoring spirit. So wakati ambapo unaota ya kwamba kuna watu huoni sura zao vizuri katika ndoto, inamaanisha ya kwamba kuna ancestral powers, kuna ancestral spirits ambazo zinafuata maisha yako. Na ukifika kiwango kama kile, inahitaji maombi mengi sana, mtu wa Mungu. So wakati unaota, unaona kuna watu unaona katika ndoto na sura zao they are not clear, ya kwamba sura zao haziko very clear. Ukakuja kufahamu na kuelewa ya kwamba kuna ancestral powers, kuna ancestral spirits ambazo zinafuata maisha yako, na itabidi uombe sana, itabidi uwe mtu wa maombi sana, kwa sababu nguvu kama zile, if you're not very careful, they can destroy your life. They can destroy your destiny. They are called ancestral spirits, ancestral voices. Na utapata ya kwamba baada ya kuota ndoto kama ile, siku ya leo wewe hata kutembea kwa barabara peke yako huwa unaogopa. Unaogopa tu, unasikia ni kama kuna mtu ambaye ako nyuma yako. Unasikia ya kwamba ni kama kuna mtu ako nyuma yako. Kuna mtu hawezi kaa kwa nyumba peke yake kwa sababu kuna ndoto kama ile aliota. Akaota akaona kuna watu katika ndoto na hawatambui, hatambui sura zao. Huyo mtu inamaanisha ya kwamba kuna roho hata the physical world. Unapata ya kwamba yule mtu anakuwa na uoga mwingi sana, uoga mwingi sana katika maisha yake, the fear of unknown, kwa sababu ya ndoto kama zile ambazo aliota. It is called the fear of unknown. Maisha yako inakuwa tu na uoga, unakuwa na uoga wa kuweka biashara, unakuwa na uoga wa ndoa, unakuwa na uoga wa kuajiriwa. Yaani maisha yako yamejaa uoga sana. Sio kama umeona watu kama wale ya kwamba wanaogopa kila kitu, hata giza wanaiogopa, hata mwangaza wanaiogopa, wanakuwa na phobia fulani, wanakuwa na phobia fulani katika maisha yao. Kuna phobia fulani Ambayo inafuata maisha yao. Ukichunguza watu kama wale waliota tu ndoto, na kuna watu sura ambazo hazikuwa so much clear katika maisha yao, wakaona watu katika ndoto, zile sura wakaziona, lakini hawakuweza kutambua. Wanaongea na watu katika ndoto, wanatembea na watu katika ndoto, but they were not able to detect. They were not in a position to know huyu ni Kamau, huyu ni Wambui, huyu ni Atieno, ama huyu ni nani. So that means ya kwamba kuna maroho yaliyowekwa ndani yao yanaitwa the ancestral spirits or the spirits of witchcraft, maroho ya uchawi, na yanakuwa yanafuata maisha yao sana. Mtu alikuwa mjasiri, alikuwa ni mtu mjasiri sana, akafika kiwango akawa ni mtu ambaye ni uoga sana, kwa sababu aliota na wale watu walioona katika ndoto hakutambua sura zao. The identity was hidden. The identity was hidden. Inamaanisha ya kwamba watu kama wale, inamaanisha ya kwamba watu kama wale kuna nguvu zinaitwa ancestral spirits ambazo zilianza kufuata maisha yao, the ancestral spirits. Ndoto kama ile ukiota, unahitaji Mungu sana katika maisha yako. Unaota lakini wale watu huwatambui, wale watu hawaoni vizuri, sura zao hazimefichwa. Ni kama umevalia mask katika ndoto, hauoni sura zao. Inamaanisha ya kwamba the ancestral spirits that are following your life. Na utapata ya kwamba mambo kama yale, unapata ya kwamba zile roho za waliokufa, kama nyanya yako alikufa na miaka 40, unaona ya kwamba kwenyu watu wanakufa na miaka 40. Kama aliuawa na shukari, unaona ya kwamba watu wanakufa na shukari. Kama aliuawa na accident, unapata ya kwamba kuna watu wengi sana katika familia yenyu wanakufa na accident, kwa sababu waliota na watu na hawakuona sura zao. Aliota na watu lakini hakuona sura za wale watu. So you need to be very careful. We need to be very careful when we come to the dreams. Wakati tunaongea mambo ya ndoto, itabidi tuwe watu ambao ni waangalifu sana. Wow. Ukiota umepelekwa to be sacrificed. Sasa wewe ulisacrificiwa kitambo. Ukiota ukipelekwa to be sacrificed, unapelekwa kutolewa. Ha? Hebu sikiza hii, wewe ambao umeuliza hiyo swali, nitakujibu na hii. Psalms 106 verse number 37. Nitakujibu na hiyo. Wewe ambao umeuliza hiyo swali, andika hiyo. Psalms 106 verse number 37. Psalms 106 verse number 37. As I come to the end, na watu waendelee kutuma sadaka zao sasa katika jina la Yesu Kristo. Become my partner. Amini kila mwezi unanipatia 5,000, 10,000. Amini kila wiki unanitumia 3,000. Na mimi nitakuombea kibali ya hali ya juu sana. Psalms 106 verse number 37. Biblia inasema ya kwamba they sacrificed their sons and their daughters to demons. They poured out innocent blood and the blood of their sons and daughters. So wakati ambapo unaota ukienda kuwa sacrificed, hiyo inamaanisha ya kwamba your life, hebu nisikize hapa, maisha yako, nikiongea kuhusu maisha yako, naongea kuhusu kila kitu katika maisha yako. Hii ni ndoto ambayo ni kali sana. Ukiota umepelekwa to be sacrificed, ni ndoto kali sana. That means your life is under demonic control. Maisha yako inatawaliwa na mapepo. Wewe ni kama remote, unakuwa remote controlled. Ulipatianwa kitambo. Biblia inasema ya kwamba Ahab alikuwa amesacrifice moyo wake, he had given his soul to devil. Biblia inasema hakuna mtu alionekana ameuza moyo wake katika dhambi kama Ahab. So wakati unaota umepelekwa to be sacrificed, in other words, hii ni ndoto sana ya kiungu. This is a godly dream. God is revealing to you ya kwamba, na mtu akiota ndoto kama hii, kuna mambo mazito sana anapitia katika maisha yake, mambo mazito sana anapitia katika maisha yake. So hii inamaanisha ya kwamba maisha yako ambao sasa unaishi the physical life iko under demonic control, ya kwamba your soul and your spirit iko katika demonic altars, iko ndani ya demonic altars, iko katika demonic altars. Ndio maana utapata ya kwamba kuna wakati unalalanga, unaamka ukiwa umegonjeka. Wakati mwingine kama ni mtu ambaye uko na gari, una miss kufanya so many accidents. Wewe una miss accident kidogo hivi. Wakati mwingine unapata uko na makesi mingi sana. Wakati mwingine unapata umekaukiwa sana, financial constraints. Wakati mwingine unapata unapigwa vita sana.
Wakati mwingine unapata kuna lot of rejection. Wakati mwingine hata unakosa usingizi the whole night kwa sababu your soul imechukuliwa. Wakati mwingine unaamka kama umechoka sana na umesweat sana. Wakati mwingine unapata kama uko na ofisi ama uko mahali tu umejiwekelea kidogo, I think mwili wako unakaushwa sana. In other words, wewe ni kama puppet. Your body was taken, your soul was taken, your mind was taken, the spirit of God in you was taken away. And that's why you are suffering so much. You are suffering so much. So huyu mtu ambaye ameandika hii ndoto, what are you supposed to do? Please call me either tomorrow in the morning or even after the program. May God bless you so much. Kama hujatuma sadaka yako, kuna hiyo number on your screen, 0728 048 283. Mungu akubariki James. Nimeona sadaka yako ya 400. James, may God bless you so much. Mungu akaweza kubariki. Kariuki, Ngai akũrathime mũno wewe Mũgĩkũyũ. Nimeona sadaka yako ya pia 700. Mungu akubariki sana Kariuki. May God bless you so much. Namba 7, namba 5, they are prophetic numbers. Namba 5, namba 7, namba 12, they are prophetic numbers. Nitaziongea kuzihusu siku moja, Mungu akinipatia neema na uwezo na nguvu na hata mamlaka. Nani mwingine unatuma sadaka yako? Wacha nikaweze kuubariki. Mungu mwema, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, ni asante kwa sababu ya watoto wako. Usiku wa leo ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, kama waliingizwa katika demonic altars, Lord God Almighty, without the understanding, kupitia zile ndoto za kipepo, naomba usiku wa leo by your own grace and mercy ukaweze kuondoa katika ule ufalme katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwema mtakatifu ishiye juu mbinguni, ukaweze kuwatetea na pia kuwapigania because you are the Lord and God. Wale ambao ni wagonjwa, Mungu akaweze kuwaponya. Wale ambao mmefika mwisho, neema ya Bwana ikaweze kuwabeba. Wale ambao mmefika kiwango mnasikia kwamba mnaweza fanya suicide na mnaweza jiua, hayo mapepo na maroho yashindwe milele. Nimewatangazia kuinuliwa, nimewatangazia kubarikiwa, nimewatangazia kupanuliwa katika jina la Yesu Kristo. I bless you as a spiritual authority katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Ghost be with us now and forevermore. Amen. Shalom. Bye bye. Have a blessed night.